Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana mabsut hina fil Cairo. Usishtuke mwananchi, ni lugha hizo ambazo zinapigwa hapa Cairo, Egypt, Misri toka tumefika, na mwenyekiti wa wasemaji tayari nimeshaanza kuwa miongoni mwao. Hawawezi kutusema, Kiarabu kimelala hapa, nagonga nao. Niko hapa kukuambia taarifa fupi mwananchi. Timu yako ya Young Africans ni msafara wa watu 60 tayari imeingia hapa usiku wa kuamkia leo, na hapa nyuma unapoona ni hoteli yenye hadhi nyota 5 Royal Kempinski hapa New Cairo imeweka kambi timu yetu ikijiandaa sasa rasmi na mchezo wa siku ya Ijumaa dhidi ya Al Ahly. Msafara wa watu 60 ukiongozwa na rais wetu Engineer Hersi Said na baadhi ya viongozi wengine wa Young Africans wa kamati ya utendaji na watendaji wengine wa Young Africans na wawakilishi kutoka TFF wako hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Nilikwambia mwananchi, tunaondoka salama Tanzania na tumefika salama alhamdulillah. Sasa kazi iliyobakia ni Master Gamondi kwenda kuandaa mazingira mazuri ya wananchi kupata furaha siku ya Ijumaa. Wewe ambaye umebaki Tanzania nyumbani, endelea kuiombea dua timu yako. Tumefuzu, lakini kazi bado haijamalizika. Mwisho wa safari yetu ni kuongoza kundi letu inshallah. Na juhudi zako, dua zako, sala zako na hamasa yako itakwenda kuwapa nguvu wachezaji wetu tupate matokeo mazuri siku ya Ijumaa. Mimi nilianza kukwambia ana mabsut hina fil Cairo, maana yake na enjoy maisha ya hapa Cairo, sina pressure. Tayari tiketi ya robo finali iko hapa.